Kwa hapo mimi namshangilia yeyote, ila kwa kweli nimefurahi, dabi imekuwa nzuri, timu zote zimeonyesha viwango vizuri, zimecheza vizuri, na nilishawahi kuambia kwamba sisi hapa Tanzania dabi ya Kariakoo ni moja ya bidhaa za utalii, na humu ndani leo kulikuwa kuna watu mpaka kutoka Ulaya. Mimi mwenyewe nilikuwa na wageni kama 9 hivi, wengine wametoka Marekani, wengine wametoka Uingereza na wawili wametoka Saudia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani sasa mpira wetu unakuwa unavutia na dabi yetu inazidi kuwa bora.
Kwa aina hii ya matokeo, ushindani wa dabi
Bado mkubwa, bado mkubwa. Kwenye hii mechi yoyote angeweza kushinda, yeyote angeweza kufungwa. Sasa imetokea Simba wamepoteza, lakini Simba nao wamepata nafasi, simliona? Wamepata nafasi, Yanga nao wamepata nafasi. Yanga wametumia moja, Simba walizozipata hawakuzitumia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba timu zote zilikuwa bora.
Matarajio yako ni yapi kwenye hatua inayokuja? Diego, Diego, Diego.
Mimi kwa viwango hivi nimefurahi sana. Yaani naamini tunaweza kufanya upinzani mzuri kwa timu nyingine ambazo zitakuja kucheza na Yanga na Simba. Kwangu mimi hilo ni muhimu zaidi. Najua kwenye mioyo ya Watanzania kila mmoja anafurahia ushindi wake. Leo pengine wananchi wametoka na sherehe kubwa, lakini mimi naangalia hasa timu zetu hizi zote zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo zikiwa bora kwangu mimi ni furaha zaidi.
Matarajio ya ubingwa wa ngazi ya klabu kwa timu zote kwa viwango vya
Haya yote anaweza kupata, bado ubingwa unaweza kudondokea kwa yeyote.
Shukrani.
Asante.